Ndani ya somo letu la leo nitakwenda kukuambia maajabu ya sehemu za siri za wanawake. Kabla sijafika mbali, ninaomba nizungumze haya. Yawezekana ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu. Fanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Namba 1. Wanawake hutofautiana harufu katika sehemu zao nyeti. Wapo baadhi ya watu ambao ukiwauliza sehemu nyeti za wanawake zina harufu gani, watakuambia sehemu nyeti za wanawake zina harufu ambayo inataka kufanana na shombo ya samaki, jambo ambalo si kweli. Kila mwanamke ambaye unamuona ana harufu inayotofautiana na mwanamke mwingine. Utapokutana na mwanamke huyu, yawezekana usihisi harufu yoyote. Utakapokutana na mwanamke mwingine, utagundua ana harufu nyingine, na utakapokutana na mwanamke mwingine, utagundua sehemu zake nyeti zina harufu nyingine. Jambo ambalo mimi na wewe tunatakiwa tukubaliane ni kuwa hakuna utambulisho maalumu wa harufu ya nyeti za wanawake, kwani kila mwanamke ana harufu yake. Namba 2, mwanamke anaweza akafika kileleni na asitoe maji katika sehemu zake za siri. Kama ukiwauliza watu swali hili, je, utajuaje kama mwanamke ambaye unashiriki naye tendo la ndoa amefika kileleni? Ninaamini asilimia kubwa ya watu watasema namna mojawapo ya kujua kama mwanamke amefika kileleni ni nyeti zake kumwaga maji mengi. Jambo ambalo unatakiwa kulijua, mwanamke mmoja hutofautiana na mwanamke mwingine, kama ambavyo wanawake wengine humwaga maji mengi katika sehemu nyeti wakati wanapofika kileleni, lakini wanawake wengine hawamwagi maji hayo wanapofika kileleni, bali huipata radha ambayo wanawake wengine huipata wakati wanapofika kileleni, na kila kitu huishia hapo. Ni vema ukajua mwanamke ambaye upo naye katika mahusiano ni mwanamke wa aina gani. Je, wakati anapofika kileleni sehemu zake za siri huwa zinatoa maji mengi ama ni mwanamke ambaye hupata raha ya kufikishwa kileleni bila kutoa maji sehemu zake za siri? Namba 3, ndani ya uke sehemu ya juu kuanzia sentimita 2 mpaka 3 huwa kuna sehemu ambayo inaitwa G-spot. Baada ya tafiti mbalimbali kufanyika, imebainika G-spot ni sehemu ambayo ina uwezo wa kumpa mwanamke msisimko kuliko sehemu yoyote katika mwili wake. Hii ni sehemu ambayo kwa baadhi ya wanawake inapatikana kwa upande wa juu sentimita 2 kutoka katika mlango wa uke, na kwa baadhi ya wanawake sehemu hii hupatikana upande wa juu sentimita 3 kutoka katika mlango wa uke. Mwanamke anaposhiriki tendo la ndoa na mwanaume, kama ataguswa vizuri katika eneo hili, hawezi kuchukua hata dakika 2, atakuwa amefika kileleni. Na kama mwanamke atakutana na mwanaume ambaye anajua vizuri namna gani ya kuchezea eneo hili, kuna uwezekano mwanamke akafanikiwa kufika kileleni zaidi ya mara 2 wakati anaposhiriki tendo la ndoa na mwanaume. Na namna pekee ya kuligusa eneo hili katika uke wa mwanamke ni kukaa mikao ambayo itapelekea uume wa mwanaume usugue katika eneo la juu. Lakini pia baadhi ya wanaume hutumia vidole vyao kuviingiza katika umbali wa sentimita 2 mpaka 3, kisha wanakuwa wananyosha kidole na kisha wanakikunja, ni kama unavyofanya vidole unapomuita mtu. Hivyo mwanamke akiguswa katika eneo hili, mwili wake utasisimka kuliko akiguswa katika eneo lolote katika mwili wake. Ngoja nikazie kidogo kwa ajili ya faida ya watu ambao wanatamani kujua zaidi kuhusu G-spot ya mwanamke. Kuna mikao ambayo ukiitumia wakati unaposhiriki tendo la ndoa na mwanamke, kunakuwa na uwezekano mkubwa wa kugusa G-spot ya mwanamke. Kwa mfano, unaposhiriki tendo la ndoa na mwanamke, hakikisha mwanamke analala chali, yaani uso wake pamoja na kifua chake vinaangalia juu, alafu unaibinua miguu yake. Unaweza ukambinua mguu mmoja kwa kuweka kwenye bega lako, ama unaweza ukambinua miguu yote kisha ukaiweka kwenye mabega yako mawili. Unapoanza kuweka mtwangio wako katika kinu cha mwanamke, jambo ambalo unatakiwa kuzingatia, ikiwa mtwangio wako ni mrefu, basi usiweke wote katika kinu cha mwanamke, kwani baadhi ya wanawake hupata maumivu makali wanapokutana na mwanaume ambaye ana mtwangio mrefu, kwani mwanamke anapokaa katika mkao huu inakuwa ni kama amepunguza urefu wa kinu chake, jambo ambalo hupelekea maumbile ya mwanaume kuenda kugusa kizazi cha mwanamke. Hivyo utaangalia na namna ambavyo mwanamke atakuwa anarespondi wakati unapoweka mtwangio wako katika kinu chake. Unapoanza kutwanga taratibu katika kinu, hakikisha unaelekeza mtwangio wako eneo la juu, sehemu ambako kuna tunda la utamu. Hapo ikiwa umegusa katika eneo hilo, utahisi ni kama umegusa sponji fulani ya laini ambayo ipo kwa ndani kidogo kutoka katika mlango wa kinu cha mwanamke. Hapo utaona mwanamke anapata msisimko wa ajabu, na ukigundua umegusa katika eneo hilo, endelea kufanya zaidi na zaidi. Wapo baadhi ya wanawake ambao ukiwa unatwanga taratibu ndipo wanaposikia raha ya kusaga mahindi, lakini wapo baadhi ya wanawake ambao ukiwa unatwanga kwa kasi zaidi, hapo ndipo wanaposikia raha wakati wanasaga mahindi. Hakikisha unamjua mwanamke ambaye upo naye katika mahusiano. Je, ni mwanamke ambaye eneo hili la G-spot lipo sentimita 2 kutoka katika mlango wa uke ama eneo lipo sentimita 3 kutoka katika mlango wa uke? Ukishamjua vema mwanamke ambaye upo naye katika mahusiano, haitakupa tabu kumfanya aridhike. Sasa baada ya kuzungumza hayo, naomba niende katika pointi inayofuata. Namba 4, sehemu za siri za mwanamke huzalisha ute mzito kwa wingi katika kipindi ambacho yai linakuwa limeshuka. Yai la mwanamke linaposhuka kwa ajili ya kurutubishwa na mbegu za kiume ama kipindi cha ovulation. Hiki ni kipindi ambacho pamoja na kwamba mwanamke anakuwa na hisia za ajabu za kushiriki tendo la ndoa, lakini pia ni kipindi ambacho sehemu za kinyeti huwa zinazalisha ute mzito ambao unateleza. Kiasi cha ute au majimaji ya kuteleza ambacho huzalishwa katika uke wa mwanamke kipindi cha ovulation huwa kwa wingi tofauti na kiasi cha maji na ute ambao huwa unazalishwa katika kipindi kingine. Unapokuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye unamjua vizuri, ikiwa wewe ni mwanaume mchunguzi, hata mwanamke asipokuambia siku zake hatari, kwa kutumia kiwango cha ute ambacho unakiona sehemu zake nyeti, unaweza ukagundua leo ni siku ambayo ukishiriki naye tendo la ndoa ni lazima atabeba mimba, ama leo ni siku ambayo ukishiriki naye tendo la ndoa hawezi kubeba mimba, kwani siku za ovulation sehemu nyeti za mwanamke huzalisha ute kwa wingi, ute mzito ambao unateleza kuliko siku nyingine. Namba 5, kiwango cha joto katika sehemu nyeti za mwanamke huongezeka maradufu katika kipindi cha ovulation kuliko siku nyingine. Pamoja na kwamba mwili wake wote huwa unaongezeka joto maradufu, lakini pia sehemu zake za siri huwa zinaongezeka joto maradufu kuliko siku nyingine. Ndiyo maana kwa baadhi ya wanaume wachunguzi, hata bila ya wanawake kuwaambia kuhusu siku zao hatari, wakiwagusa tu wanawake wanajua leo ni siku ambayo wakishiriki nao tendo la ndoa kuna uwezekano mkubwa wanawake wakashika ujauzito kuliko siku nyingine. Mpaka hapo naamini kuna kitu kikubwa ambacho umejifunza. Tukutane katika somo lijalo. Asante, bye, na nikutakie wakati mwema.